Kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis, ambaye amegundulika kuwa na pneumonia kwenye mapafu yake mawili, anaendelea vizuri hospitalini. Taarifa kutoka makao makuu ya kanisa Katoliki Vatican inasema kuwa leo kuwa Baba Mtakatifu alikuwa na usiku mtulivu. Kumekuwa na wasiwasi wa kuongezeka kuhusu hali ya kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 88. Bruce Amani na ripoti kamili.
Papa Francis alilazwa hospitali wiki iliyopita baada ya kukumbwa na matatizo ya kupumua, lakini sasa amegundulika kuwa na nimonia katika mapafu yake yote mawili. Vatican imeripoti kuwa Francis alikuwa na usiku mtulivu na akaamka vyema na kupata kifungua kinywa. Amekuwa katika hospitali ya Gemelli mjini Rome kwa usiku wa tano mfululizo. Hapo jana taarifa ya Vatican ilisema kuwa Francis alikuwa katika hali nzuri, ikiongeza kuwa amekuwa akipumzika na wakati mwingine kusoma vitabu. Lakini kwenye matangazo ya jana usiku, Vatican ilionya kuwa vipimo vya maabara, picha za x-ray kwenye kifua na hali ya kiafya ya Baba Mtakatifu viliendelea kuonyesha hali ngumu inayomkabili. Massimo Andreoni, profesa wa magonjwa ya kuambukiza katika chuo kikuu cha Roma Tor Vergata na mkurugenzi wa kisayansi wa jumuiya ya magonjwa ya kuambukiza na kitropiki ya Italia, anasema ili kujua jinsi matibabu yake yanavyofanya kazi ni muhimu kusubiri masaa 24 au 48.
We have a lot of different bacteria that infect the patients, and the need of
Tuna bakteria tofauti wanaoambukiza wagonjwa na tunahitaji dawa tofauti kutibu kisa hiki.
different drugs to cure in this case.
Na pia jambo lingine muhimu ni kwamba katika hali hii mgonjwa ni mzee mwenye zaidi ya umri wa miaka 88, na hivyo katika mazingira haya kuendelea kwa ugonjwa huo na hitaji la matibabu ni vigumu zaidi kuliko kwa wagonjwa vijana.
And also another important point, patient is an older patient with more than 80 progression of the disease and the necessity of therapy is more difficult than in patient more young.
Papa alikatwa sehemu ya pafu lake la kulia alipokuwa na umri wa miaka 21 baada ya kupata ugonjwa wa pleurisy unaoathiri mapafu na kifua uliokaribia kumuua. Vatican imefuta shughuli zote za Papa zilizotarajiwa siku ya Jumamosi na kusema kuwa hatahudhuria misa ya siku ya Jumapili, ingawa bado haijatangaza mipango ya sala yake ya kila wiki ya Angelus ambayo hufanyika Jumapili saa 6 mchana. Francis sasa ndiye papa wa pili mwenye umri mkubwa zaidi katika historia. Kama mrithi wa Papa Benedict wa 16 amekuwa uongozini tangu Machi 2013.